Example. Juma, sorry, na, I'm just gonna say, mi unanisemanga vibaya na saa zingine unacheka but me I'm a good heart. Siku tumekutana Wasafi, Juma, ulikuwa umenitukana sana. Na kwanza wewe mwenyewe hapo ulisimama, you froze, ulishika ice Juma. Lakini roho yangu, it's not like that. What you expected is not what you got. Niliingia mpaka nikakumbatia, I gave you a hug. Juma, vipi mambo? Because we spread love. Sasa hapo Juma, hivyo vitu vyenye ulikuwa unanitukana vile nimekuja Wasafi, hata ningemwambia bosi huyu simtaki hapa, Juma, you would have gone. But I spread love. Juma, I spread love. Mpaka wewe mwenyewe ulishangaa. Kwanza ulisimama kabisa umeshika ice. Anafanya nini huyu mwanamke? Nikaona yani kuna tension fulani. I gave you a hug. Because you know what, with the anger you were taking out, yale matusi yenye ulikuwa unanitolea, umeniangalia mwenyewe ukasema maskini dada wa watu. Nikaona kuna tension. I gave you a hug. I gave you some love because sometimes people need love. But you guys are so good here. Kwa vitu vingine hamuwezi. Kimaisha hamuwezi. Maendeleo hamna. Lakini mpewe tu hizo bando za Tanzania hizo. They are so cheap. Sisi Uganda mpaka bando zina tax. Usipolipa tax, if you don't pay tax, internet tax in Uganda, you cannot access internet. Even if you have bundles on your phone, unaweza kuwa na bundles, lakini kama hujalipa huu nini tax, you cannot access internet. Ndio naona Waganda hawafuatilii sana, kila kitu kimekuwa expensive. Hata kama wamemchoka mzee, kweli tunaelewa wamemchoka, lakini ameweka sheria that people don't have so much time to spend on social media bullying and what. Watu wanaingia kwenye Uganda wapo, wanaingia huko, lakini but they always just putting my business, wanatangaza nini nini. Nyinyi mtu akiamka tu asubuhi, ha, Zari siku ile alikoa, yani vile makamasi alitoka hivi, mbona kitu kawaida? Kwani Zari sio binadamu? I'm a human being. Lazima nitakohoa na vitu vitatokea. Mswahili asikuone unakohoa kitu kinatoka. Yani kabisa Mswahili akikuangalia, akikukuta kwenye barabara when you're busy. I'm going to give you a good example. Juma, sorry, na, I'm just going to say, mi unanisemanga vibaya na saa zingine unacheka but me I'm a good heart. Siku tumekutana Wasafi, Juma, ulikuwa umenitukana sana. Na kwanza wewe mwenyewe hapo ulisimama, you froze, ulishika ice Juma. Lakini roho yangu, it's not like that. What you expected is not what you got. Niliingia mpaka nikakumbatia, I gave you a hug. Juma, vipi mambo? Because we spread love. Sasa hapo Juma hivyo Bongo sio wa Tanzania, I don't know. We need to change. You need to change. It's 2021. Umeanza kufuatilia maisha ya Zari. 2020 iliisha unafuatilia maisha ya Zari. Wewe ukiangalia hapo 2020, wacha niwaulize kabisa tena mabloggers. Unajua mabloggers wana hii kitu wanasemaga Zari sijui alifanya nini, to get the full details, endo wakaangalie channel yangu ya uongo, anaweka YouTube link. Endo ukaangalie channel yangu ya nini ya uongo. You don't understand. Asiposema hivyo vitu, asipouuza huo uongo, hiyo channel haiwezi kutembea. Hiyo channel haiwezi kutembea. Or subscribe and go watch my channel with all lies. Not go watch my channel with what, go watch my lies channel. You need to understand something about social media. If we come here and say all the nice things, they don't sell. Oh, Zari did charity. Yeah, whatever, she's showing off. Oh, Zari bought a car. Hey, yeah, they just want to show off. But usikie tu Zari sijui kapigwa na nani nani huko. Wapi? Kapigwa imekuwaje tena? That is you guys. Maendeleo hamtaki. Maendeleo hamtaki, uongo na sijui inaitwa nini. Hivyo vitu ndio mnalipa kabisa attention. Kafanyaje? Kapigwa na nani? Kakutwa wewe, usiniambie. Usikie tu Zari leo kanua, amenunua wapi huyu na maendeleo huyu, kazi ku wewe bana. Mbona rahisi? Ungekuwa kuna uwezo, kuna hela, mbona wengi wangekuwa matajiri? Matimu mbona wapo wengi? Who's rich?
Angalieni maendeleo. Huo ukiamka leo, mimi niko ofisini kwangu, niko ofisini, kazi ya inaendelea. Tarehe 5 tulikuwa tumefungua tarehe 5 kazini. Wewe uko kwenye Instagram behind the scenes, chumba kimoja umejifunika na blanketi na macockroaches. Zari, Zari, Zari. Nikitoka hapa naendesha Bentley naenda nyumbani na nakaa kwa gorofa. Getting back to the point. Good example. Juma, sorry, na, I'm just gonna say, mi unanisemanga vibaya na saa zingine unacheka na, but me I'm a good heart. Siku tumekutana Wasafi, Juma, ulikuwa umenitukana sana. Na kwanza wewe mwenyewe hapo ulisimama, you froze, ulishika ice Juma. Lakini roho yangu, it's not like that. What you expected is not what you got. Niliingia mpaka nikakumbatia, I gave you a hug, Juma, vipi mambo? Because we spread love. Sasa hapo Juma, hivyo vitu vyenye ulikuwa unanitukana vile nimekuja Wasafi, hata ningemwambia boss huyu simtaki hapa, Juma, you would have gone. But I spread love. Juma, I spread love. Mpaka wewe mwenyewe ulishangaa. Kwanza ulisimama kabisa umeshika ice. Anafanya nini huyu mwanamke? Nikaona yani kuna tension fulani. I gave you a hug. Because you know what, with the anger you were taking out, yale matusi yenye ulikuwa unanitolea, umeniangalia mwenyewe ukasema maskini dada wa watu. Nikaona kuna tension. I gave you a hug. I gave you some love because sometimes people need love. But you guys are so good here. Kwa vitu vingine hamuwezi. Kimaisha hamuwezi. Maendeleo hamna. Lakini mpewe tu hizo bando za Tanzania hizo. They are so cheap. Sisi Uganda mpaka bando zina tax. Usipolipa tax, if you don't pay tax, internet tax in Uganda, you cannot access internet. Even if you have bundles on your phone, unaweza kuwa na bundles, lakini kama hujalipa huu nini tax, you cannot access internet. Ndio naona Waganda hawafuatilii sana, kila kitu kimekuwa expensive. Hata kama wamemchoka mzee, kweli tunaelewa wamemchoka, lakini ameweka sheria that people don't have so much time to spend on social media bullying and what. Watu wanaingia kwenye Uganda, wapo wanaingia huko, lakini but they always just putting my business, wanatangaza nini nini. Nyinyi mtu akiamka tu asubuhi, ha, Zari siku ile alikoa, yani vile makamasi yalitoka hivi, mbona kitu kawaida? Kwani Zari sio binadamu? I'm a human being. Lazima nitakohoa na vitu vitatokea. Mswahili asikuone unakohoa kitu kinatoka. Yani kabisa Mswahili akikuangalia, akikukuta kwenye barabara when you're busy. I'm going to give you a good example. Juma, sorry, na, I'm just going to say, mi unanisemanga vibaya na saa zingine unacheka na, but me I'm a good heart. Siku tumekutana Wasafi, Juma, ulikuwa umenitukana sana. Na kwanza wewe mwenyewe hapo ulisimama, you froze, ulishika ice Juma. Lakini roho yangu, it's not like that. What you expected is not what you got. Niliingia mpaka nikakumbatia, I gave you a hug, Juma, vipi mambo? Because we spread love. Sasa hapo